Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Hebu simameni hapa. Naona Mvero, mambo vipi?
Safi.
Niambie Konde Boy unamuonaje?
Mimi namkubali kwa kweli.
Konde Boy.
Namkubali sana.
Kijana kutoka Tandahimba huyu.
Huyo mtu mbaya.
Yaani mimi namkubali namba moja. Yaani niko namba moja na huyo, mimi namkubali.
Kinachomfanya Harmonize aendelee kudumu ni nini?
Ana kiki afu anafanya kazi kweli kama wanavyosema. Yaani kiki hamna kazi. Kazi hamna. Kiki inatoka kubwa ya kumzima chini lakini bado anaendelea kuachia ngoma tu. Zinaenda, zinaenda. Yaani ndio kama hivyo.
Ngoja, ngoja, njoo, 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 njoo. Sasa wale maadui ambao walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, wale maadui wale sasa hivi wanamuonaje Harmonize unapoona kijana kasimama kweli kweli hadi sasa?
Sasa hivi si ndio kama hivyo, na wenyewe wanajitafuta. Wanamtafuta mambo kibao na wenyewe wanataka mpaka walikuwa hawamsupport sasa hivi mpaka vitu vyake, lakini sasa hivi wapi? Si wanamsupport? Ndio hivyo bana, wanapiga ngoma nini nini huko mitandaoni kwao huko tunaona wanafanyaje? Na walikuwa hawafanyi vitu kama hivyo. Jeshi kapambana. Jeshi
Mbona usiondoke, usiondoke, usiondoke. Njoo, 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 njoo mwamba, njoo, njoo mwamba.
Njoo.
Vero kama kamaliza, njoo, njoo mwamba.
Yule mwamba sema avimbe, wewe unauliza unajilimbwasa. Yule lazima avimbe, asivimbe sasa asivimbe vipi? Yule lazima kwa sababu ana mbona nichanganya kuniambia kwa nini asivimbe sasa? Wana force wampoteze.
Kina nani hao?
Sasa huko ndaingia kule. Wewe sikina nani upande wa pili kule babu wewe hujui? Wewe nini usichojua kwa mfano yani upande wa pili kule yani. Wewe hujui chochote.
Wanamfanyia figisu nini?
Yani kwamba hesabu zao wampoteze, lakini uje Mwenyezi Mungu ndo kila kitu ujue kisa. Akishasema moja na kuwa moja, mbili na kuwa mbili yani. Afu yule mchizi mimi na kwa imani zangu yani. Na yule mwamba hawezi kupotea katika mziki kwa sababu yule vitu akiwa kalala vyenyewe vinakuja automatically. Yaani yule mziki kipaji ujue.
Kwa hiyo hapotee kabisa.
Mziki mazoezi na mziki kipaji, si unaelewa kwanza? Yaani kuna mziki mazoezi na kuna mziki kipaji.
Nani anafanya mazoezi?
Chizi mziki kipaji ujue. Kuna watu mziki mazoezi kwamba atavaa vitani kwamba le anataka mambo mengi ananogeshe nogeshe afanyie, lakini yule ana mambo hayo ujue. Yule anaweza akafanya video tu hata kwenye majalala tu yani. Afu ukaona kali kutokana na kazi yake yenyewe. Kwa mfano ile jeshi unaichukuliaje? Mistari mule ndani yani. Kama unakuwa rais unaandika ile. Ile huwezi kuandika ujue ile. Yaani uandike mwana kwa mapepe huwezi kuandika vile vitu.
Ile ngoma ya jeshi ile.
Kwani unaonaje ile jeshi pita mule ndani mule jinsi alivyopita pita ule mchizi mpaka hapo tokea kwanza kidogo kifupi. Kwa mwenyewe unajua kwamba huyu sio mtu mzuri. Alafu ule mwamba ile kibie yani hawezi kupotea Miaka 700.
kabisa.
Yaani lili kutoka yule muziki yule kipaji. Yule muziki unajua andiki, yule anaweza akapita sehemu zile kwa wanauza viatu, wanauza nguo, yeye tayari kisha kwamba kashapata ngoma tayari. Kwamba kuhusu hizi nguo atazungumzia nguo zilivyo na kila kitu. Alafu na Konde Boy anaweza akakaa hapa hapa tulipokaa, ukamwambia nitolee full style akakuimbia kuhusu hapa tu. Muziki huo ndo muziki kipaji kaka. Yule ni muziki kipaji. Yule nyimbo andiki.
Sema jamaa alienda kuwaona wazee kule wakamboost booster kidogo wazee kule wakamchinjia ng'ombe nini.
Hiyo kawaida kazi na dawa.
Alichinjiwa ng'ombe.
Ng'ombe kachinjiwa ile kibie. Sasa wewe kwani fena
Ng'ombe zilimsaidia.
Dogo mwambie dogo kuna endelee kwanza. Unaona vipi ana maadui wa Yule ana maadui wengi boy.
Njoo mwanangu. Njoo, njoo.
Hapo kwa kitu kimoja hata Mwenyezi Mungu anavyosema uchawi upo juu. Wewe uamini kama uchawi upo? Uchawi upo. Ila sasa uchawi ulishushwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini watu binadamu wanatumia vibaya. Ushaelewa? Yaani mbaya zaidi kwenda kumloga mtu. Sasa Konde Boy kafanya vile vitu kajilinda yeye kwamba ukimjia kuona unavyokuja ndivyo anavyokupokea. Ukimwona ukibwana ni naye mbaya unaondoka wewe. Yaani Konde Boy na unatoboa yule kajikinga.
Kajikinga.
Mloga mtu ujue. Ila wewe kibisha mwambie mjomba wako atesti. Mjomba wako ulimwambia atesti.
Amloge Konde Boy.
Mwambie mjomba wako atesti.
Amloge Konde Boy.
Mwambie atesti. Songei mengi, mwambie atesti. Yule kajikinga mwenyewe tu yani.
Huyu jamaa halogeki.
Sio alogeki. Yule mchizi si nikwambie vipi? Yule sio kama alogeki, yule mwamba. Kulogeka analogeka. Na mchai mwenyewe anamwomba Mungu ujue. Ila Mungu anaangalia kumloga mtu kwa sababu zipi? Si unaelewa? Ushaelewa kosa nini? Unajua hata Mungu ujue unapomloga mtu dua anapokea, lakini kwanza anaangalia dua nikipokea sahihi au hapa sio kweli. Unajua sisi tunalogwa ujue huko. Sasa Mungu hapendi.
Kama Vero nani nini wachawi kishenzi, lakini tunaishi nao, sisi tunaishi nao hivyo.
Vero gani huyo bwana? Vero nani huyo?
Umeona? Ila sisi tunaishi nao ujue. Wanajijua wenyewe kama watu wabaya. Ila sisi tunaamini poa ujue. Umeshaelewa?
Huyo Vero huyo, huyo Vero huyo.
Ah, yani Vero kila mwaka anasafiri na kwao. Ndio maana kila mara namtaja. Yaani huyo ni mtu mbaya. Yaani ile kibie afunga kitu blasa na mwenyewe umeona wewe. Wewe unalogwa.
Mimi hapa.
Ile unalogwa, ila kila binadamu ana malaika wanamlinda. Ana malaika wanamlinda kushoto na kulia. Kwa hiyo unapopigwa jini, kama likiwa jini la miosho miosho, malaika kulia anapangua, unaishi. Unashanga mafua, homa, hivyo. Mtu mbona jamaa anamloga afu yupo anatembea? Kwa sababu Mungu anakupambania, sio ukweli ujue. Kwa Konde Boy kufanya kuchinja ng'ombe kwamba yuko sahihi, anajikinga kutokana na maadui wengi na moto wake. Moto wa Konde Boy si moto mdogo kaka. Wangapi wanapotea? Konde Boy unamwona anapotea. Kila kukicha yuko fire kutokana nini? Kwa mfano Twalibu Mbonde kila wiki yani. Anaenda kwa waganga kwa sababu gani? Anajikinga, sio mloge mtu. Anajiweka ufiti yani. Kwa hivyo vitu vipo kaka. Umeona mwenyewe hii maloga nayo uso mtu mzuri. Katoka Moshi juzi tu. Akaboost hapa anapiga hela sasa ndo muangalia vipi. Kwa hiyo uchawi upo kaka. Yaani amini hivyo ninavyokuambia.
Sema jamaa ule muhiri sasa.
Nani?
Tembo ule muhiri ule sasa. Akipanda jukwani vipi sasa? Bonge na mziki wapi na wapi?
Ah, sasa kwani wewe tushaona tembo mwembamba?
Tuangalie pale eh.
Ushaona tembo mwembamba? Ushaona tembo mwembamba? Au tembo kakonda lini umeona eh? Tembo anawe kwa tembo ujue. Unajua kwa nini kaitwa tembo? Ujue tembo jina kapewa. Na kwa nini kaitwa jeshi? Kwani njia zopita lazima mwenyewe mwite jeshi. Wewe kama wewe kule BSS tunavyoambiwa hujui kuimba, ungeachana na hapo mambo singeendelea. Lakini mama akasema mimi najua. Yaani sio kweli mimi najua.
BSS kule.
Mimi naishi nao.
Kule BSS walimwambia dogo rudi.
Kule mapema sana kule watu wamemkata upeo, mwambia ndugu yetu.
Rudi Chitoholi.
Hivi kweli wewe vipi wewe? Wewe kweli msanii wewe? Au umesahau bwana kipi hujui bwana kichangu? Wewe hujui, wewe hujui kwa Konde Boy jeshi hujui?
Mimi sijui bwana.
Ah, mimi bwana mimi nakusema mpaka nimeishi. Yaani si kwa mbeja yule mchizi njia zopitia omboi. Yaani kwa mtu mwingine yoyote. Hivi kapotea kwenye muziki kitambo. Haki ya Mungu.
Jamaa anapigwa mawe kinyama.
Mimi so hapo na wewe bana promo ulijua na kiki. Yeye ana promo na kiki ujue, lakini anafanya ujue. Si unaelewa? Yaani mtu ana promo na kiki afa anafanya ujue kwamba yule ni jeshi. Ah, yani siongei mengi. Yaani nakwambia kwamba wangapi wamepotea kwenye muziki kirahisi, ujue ukishakuwa kwenye muziki umetoka. Afu yule alikuwa msanii mchanga ujue. Lakini ajengua afanye kazi zake, ila angalia majungu aliyotokea. Ushaelewa? Kwa hiyo yule mwamba yule ni Konde Boy, yule ni jeshi kweli. Yaani ni jeshi kweli, siku kusanda, no lititi no surrender. Ni pale jeshi kweli.
Nampa nafasi ya ngapi kwanza?
Ya, mimi namba namba 1. Sasa kuna nani?
Ah? Pamoja.
Wana wa nani sasa unavyoona? Yule ajilimbwasi yule anafanya kweli kazi. Yaani yule ajilimbwasi ujue, yule anafanya kazi ujue.
Pamoja.
Haongei sana ujue.
Kwa hiyo wasanii wote kibongo bongo hapa.
Yaani mwenyewe kama nakutana naye kwanza mimi mwanangu hizo hapo nakupa. Mimi mwenyewe mkubwa nakutana naye mwanangu mboi. Wewe mwanangu jeshi.
Kwa hiyo hakuna cha Diamond.
Yule Diamond nani bwana, usinitajie sasa usimpakata viuno. Usiambie Diamond. Nitaje lakini nitajie watu kidogo anakwambia kidogo yani wanaweza kufanana naye yani.
Alikiba hakuna kabisa.
Ah, Alikiba kidogo yani. Ana mambo mengi. Alikiba kwa mfano umeona kaka kimya muda mwingi, unalijua ile bwana mdogo akiniona ananiita bwana mdogo, bwana mdogo, bwana mdogo. Hawajui ninachofanya. Yaani kwamba tunaongea sana hawajui anafanya nini. Kuna watu wanafanya vitu wanaogopa. Sasa Alikiba unamchukulia vipi?
Alikiba na Harmonize nani mkali?
Da bwana, Harmonize na Alikiba hiyo vita ngumu sana.
Alikiba na Harmonize nani mkali?
Hiyo vita kali sana hiyo.
Nani mkali hapo?
Hiyo.
Asimame Alikiba, asimame Harmonize hapa, kibonge kijana kutoka Chitoholi.
Bwana Alikiba na Harmonize changu eh. Sema Alikiba lazima asante kwa Konde Boy.
Bwana
Ya lazima kwa sababu umri umeenda, unajua kazi na umri ujue.
Alikiba kazeeka.
Unajua Alikiba anakata miaka mitatu akatoa ngoma kali moja. Kwa sababu umri umeenda, kwamba akili yani mwili una akili na mwili unataka akili haitaki yani. Kwa hiyo ana uwezo kuchanganua vitu vingi, ila Alikiba kukosa ukongwe kwa Konde Boy ingekuwa vita ngumu, na kwa sasa hivi Konde Boy na mchanga. Ipo katika wakati wake.
Turudi hapa kwenye namba moja hapa. Namba moja Konde Boy.
Yeah.
Lakini albamu yake ya High School kama ilibuma hivi. Albamu yake ya High School kama ilibuma hivi.
Albamu haijabuma kihivyo kutokana na albamu ujue ipo vipi? Unapofanya mzigo, unapoandaa albamu inakuwa na ngoma nyingi sana. Ushaelewa? Halafu albamu wewe unaweza kusema wewe ukaikata hapa Bongo mbele watu wanaikubali ujue. Konde Boy muziki Konde Boy muziki anauza popote ujue.
High School.
Sio bongo inavyojua hivyo.
Kiingereza kibao ndani.
Yule Kiingereza sio anabahati, anaongea chenyewe yani kama kazaliwa kule kwenyewe.
Kiingereza viruga.
Yani sio mtu mzuri. Yani kwanza kuhusu English unaongea kitu gani? Yule bahatishi. Yule bahatishi kichangu yani. Unajua ile fall love unaonaje lile? Fall in love. Unachukulia vipi wewe? Yule mtu mbaya. Vero yenyewe anafurahia pamoja mchawi.
Bwana Vero njoo basi, njoo basi Vero.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapa patamu hapo.